Nifahamu, naitwa Nalunda Victor, nimeokoka na mpenda Yesu. Ujumbe wa leo unasema tumeitwa na Mungu ili kutimiza kusudi lake. Tumeitwa na Mungu ili kutimiza kusudi lake. Tunaenda kusimamia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Yeremia 1 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Yeremia alipoitwa na Mungu kwamba akamtumikie, alijiangalia kwanza, akaona umri wake, akaona kimo chake kwamba yeye ni mdogo kiasi cha kwamba hawezi kwenda kuhubiri, hawezi kwenda kutangaza neno la Mungu. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Amina. Katika hili kulikuwa na sababu kwa nini Yeremia akatae wito. Hata leo mtu sio rahisi tu kumwambia yani umeitwa kwa ajili ya kazi fulani, lazima atauliza, atakuwa na mashaka au atasema kwa nini. Twende tukaangalie sababu za Yeremia kukataa wito. Sababu ya kwanza ni alijiona hana uzoefu wa kazi hiyo ya kinabii. Kazi ya kinabii ni ngumu. Yeye aliona ngumu kutokana na umri wake, kwa sababu tunajua nabii inambidi atangaze Injili, aongee, yani aseme vitu sawa sawa na kuongozwa na Bwana, na anaongea, haongei na watu wawili wala watu watatu, anaongea na watu wengi. Sasa yeye akijiangalia, mimi ni mtoto, nitawezaje kusimama? Naanzia wapi namalizia wapi? Hiyo ilikuwa changamoto kwake, na mpaka akamwambia Bwana, mimi siwezi kwenda. Lakini sababu nyingine alijiona hafai, kwamba mimi mdogo, nawezaje kusimama? Nitasimama niongee mbele ya watu wote hawa, mimi ni mtoto. Kwa sababu alitakiwa kwenda kuhubiri kwa mataifa, kwa taifa lote, kwa mataifa na falme. Hapa katika mstari wa 9 anasema, wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Juu ya falme, juu ya mataifa. Maana yake sio kwa kanisa tu, sio kwa watu tu wa pale maeneo walipokuwa wanaishi, bali ni juu ya mataifa. Hata leo hii kumwambia mtoto lazima atasema mimi siwezi, kwa sababu ni mtoto, kwa sababu anatakiwa akasimame mbele ya mataifa, mbele ya falme. Ni ngumu kwa kweli, amen. Lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza. Amina. Sababu nyingine, aliogopa misukosuko au matatizo kwenye maisha yake. Kwa nini matatizo? Kwa sababu ilimbidi asome juu ya mataifa, akemee dhambi, aharibu, ang'oe mapando ya adui. Kwenye maisha ya watu wanaotenda dhambi wanakuwa ni wakali sana unapoenda kuwakemea. Sasa yeye akasema mimi mtoto, alafu tena niende nikawakemee wale wakubwa, watanifanya nini? Wanaweza wakaniua, wakanipiga. Kwa hiyo ilimpa mashaka kwamba mimi nitajitia kwenye matatizo, nitawezaje kusema nikipigwa, nikiuliwa au nikifanya nini? Akamwambia mimi Mungu, mimi siwezi kwa sababu mimi ni mtoto, kusimama juu ya mataifa, juu ya falme, mimi siwezi. Lakini Mungu alimpa ujasiri, akamtia nguvu. Mstari wa 8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa baada ya Mungu kumwambia hivyo Yeremia, Yeremia akapata ujasiri wa kwenda kusimama, wa kwenda kusema mbele za watu, kwenda kuhubiri Injili ya Bwana, kwenda kutangaza neno la Bwana, licha ya kwamba yeye alikuwa ni mtoto, licha ya kwamba yeye alikuwa ni mdogo, hakukataa kauli ya Mungu, japokuwa mara ya kwanza alikataa. Lakini Mungu baada ya kumwambia baada ya kumnyoshea mkono kwenye kinywa chake, akamwambia nimekuweka maneno na utasema kila neno nitakalokuamuru, sio neno litokalo kwenye Lakini ni lile ambalo Bwana amemweka akaliseme. Kwa hata leo watu wengi unakuta mtu anakataa wito, anasema siwezi, sababu nyingi, visingizio vingi. Hapana, unapoitwa na Mungu anakujua, anakutambua. Sio kwamba alikosea kukuchagua wewe, watu wako wengi, Mungu ana watu wengi. Kwa unapochaguliwa, hebu sema kwamba Mungu asante, mimi kwa nini mimi, kwa nini umenichagua mimi? Tayari ujue kwamba Mungu anakupenda, ameona kitu ndani yako kwamba ukifanya hiki, ukisimama mbele ya hao, ukisema haya, utasema hili na utafanya hiki na mambo yataenda sawa. Kama ni kukemea dhambi, watu wataacha. Kama ni magonjwa, watu watapona. Kama ni nini, kila kitu Mungu atakusaidia, utaweza, kwa sababu anakuwa tayari ameweka kitu ndani yako. Tusikatae wito. Amina. Sio wakubwa, sio watoto, sio vijana, sio wazee, wote tumeitwa na Mungu ili kutimiza kusudi lake. Lakini tunaweza kusema vitu vya kuangalia au kitu muhimu ni kwamba tusipoitika sauti ya Mungu tutapata madhara. Hakuna mtu anayetaka matatizo, hakuna mtu anayetaka shida, si ndio? Sasa kwa nini ukiitwa usiitike? Ukiitwa itika. Yona alipoitwa yeye alikataa, akaamua kumtoroka Mungu. Kilimpata nini? Kwenye bahari kwenye chombo alichokuwa amepanda, dhoruba ikatokea, akawasababishia hata wengine matatizo, akatupwa, akamezwa na samaki. Baada hapo akili ikamkaa sawa, sasa kumbe Mungu ndio yuko hivi, basi ngoja niende, akaenda. Lakini sisi tusubiri mpaka matatizo yatupate. Umeitwa itika, sio mpaka yani Mungu akuita unakimbia, unaikwepa sauti ya Mungu. Haikimbiliki. Hata kama utakimbia lazima yani utapata tu na matatizo. Hakuna mtu anayetaka shida. Tukiitwa tuitike. Bwana anataka tumtumikie. Haupo hapa uishi leo tu, yani tu kwa sababu tu ya watu, hapana. Unaishi kwa kusudi la Mungu. Lakini kitu kingine, Mungu anamuita mtu yeyote bila kuangalia umri au rika. Tunamwona Yeremia alikuwa mtoto na aliitwa, lakini Yona alikuwa mkubwa. Kwa hiyo tunaona tayari kwamba Mungu anamtumia yeyote, yeyote yule anayemtaka yeye anamchagua. Hata leo hii Mungu anaweza kukutumia wewe, akakuchagua wewe, ukanene neno lake, ukahubiri mahali fulani. Nenda, sauti ya Mungu haikimbiwi. Kubali wito. Namba 3, Mungu huweka neno ndani yetu wakati anatuita. Unapoitwa na Mungu usianze kusema mimi nitasema nini. Amekuita, anajua neno atakalokupa. Yeremia alisema siwezi kusema. Mungu akamwambia utayasema nitakayokuamuru. Kwa hapo tunaona tayari kwamba neno unaandaliwa na Mungu. Kazi yako wewe anapokuita ni kusema nimekubali Bwana, nitafanya. Yeye atajua, atakupa neno, utaenda kulinena mbele za watu. Amina. Tuitike, Bwana ametuita sisi sote, sisi watoto, watu wazima, wazee, vijana, hata wazee. Tumtumikie yeye, maana tunaishi kwa kusudi lake, hatuishi kwa makusudi ya wanadamu. Yaani hebu fanya, yani kama ulivyoimba uliniumba ni kuabudu. Sasa wewe unaimba niumba ni kuabudu, lakini unaitwa unakataa. Unasema Mungu nataka nikutumikie kwa sababu Yesu ulitumika kwanza kwa ajili yangu, lakini unaitwa utumike unakataa. Hapana, tumtumikie Mungu. Mungu anatuita sisi sote. Amina.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile sindano zingine waga zikichomwa, ukichomwa au mtu akichomwa, mgonjwa akichomwa, zinauma, yani unasikia maumivu mpaka unatamani kumnyang'anya ile sindano yule daktari au nesi anayekuchoma. Lakini kuna sindano zingine yani unachomwa, yani huwezi ukahisi kama vile unachomwa sindano, lakini ni sindano inakuja, halafu na dawa yote inaingia kwenye mwili yenye kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebarikiwa kwa neno hili ambalo limekuja kwa ufupi, lakini limenigusa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme tu kwa maneno mawili machache, na baada hapo Tutamkaribisha mchungaji kiongozi, yeye atatuongoza mambo mengine ya kufanya. Kuna kitu nimezingatia, nasema kwamba Mungu anapomwita mtu haangalii rika, kwamba labda wewe ni mkubwa, lakini anamwita yeyote, awe ni mtoto, awe ni mkubwa, awe ni mzee, awe ni nani. Jamani, wangapi tuko tayari kuitika wito? Wangapi tuko tayari kumtumikia Bwana kupitia ujumbe wa neno hili? Sasa hata kama ni wito, inaweza isiwe kama huo Yeremia, sio ile ya kuitwa kama akina Pastor Milson hapa au kama akina Pastor Lucia hapa na akina Pastor Silomba hapa, lakini wito wa Mungu wa kutuita ili kutimiza kusudi lake ambalo amekufanya wewe na mimi tuishi, huo wito unakuwa wa namna nyingine. Mwingine ni wa kutimiza tu, yani kuhakikisha mambo ya Mungu yanaenda, yani wewe hapo unasababisha mambo ya kimungu yaende. Huo ndio wito, na wenyewe ndio wito. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi asubuhi ya leo mimi niseme kwamba kupitia ujumbe huu ninaamini kila mmoja, kama ambavyo tumeinua mikono yetu juu, kwamba neno hili limetugusa na tupo tayari kuitwa na Mungu na tuko tayari kumtumikia Mungu, wala hatutakuwa kama Yona mpaka tusubiri mabaya magumu yatukute. Wito wetu ni wa kuifanya kazi ya Bwana, kusudi la Mungu litimie kwa wewe hapo, kusudi la Mungu lifanyike kwa kupitia wewe kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine tunapokuwa wagumu hata kutimiza wajibu wetu katika yale tunayoyajua, tunaweza tukafanana na Yona, halafu mabalaa yakatufuata, shida zikatukuta. Lakini ni afadhali kupitia ujumbe huu leo sisi sote tukamwambia Bwana, tuko tayari kukutumikia, niko tayari kukutumikia, na ninaitika au nitaitika kwa kila kitu ambacho utanitaka nifanye, niko tayari kufanya. Hebu usimame kwa miguu yako tunapoenda kumalizia ujumbe huu. Wakati mwingine madhara yametupata sana kwa sababu tumekuwa tukipingana na Mungu, tunatoa visingizio. Na kama wewe umeitwa ule wito maalumu na neno hili likakusaidia likakupe hatua nyingine ya kufanya maamuzi, usihofie maisha yako kama ambavyo Yeremia alihofia. Kama Mungu amekuita kwenye wito maalumu, itika, maana yeye atakupa nini? Uwezesho, kama ambavyo Yeremia alivyoambiwa. Lakini katika maeneo mengine ya maisha yetu kama Wakristo, kama watu tuliookoka, tunatakiwa kutimiza wajibu wetu kwa Mungu, kila kitu au kila wajibu ambao tunaufahamu. Na wakati unatamani tukamwambie Mungu, tafadhali wapiga vyombo, natamani tukamwambie Mungu, tukawe na neno moja kwa pamoja, ili kwamba yeye aweze kutusaidia katika ule wajibu tunaotakiwa kufanya, maana huo ndio wito wetu. Wala sio wote ambao tutaitwa kwenda kuwa wahubiri au kuwa mwinjilisti, lakini wito wako wewe inawezekana ni kumtolea Mungu na kufanya kazi ya Mungu isonge mbele. Inawezekana wito wako wewe ni kupiga magoti, kuombea watu, kuombea wagonjwa, kuombea watumishi wa Bwana na kumwombea, kuomba katika ufalme wa Mungu uweze kwenda mbele. Huo ndio wito wako. Lakini mwingine wito wako